Well, kumekuwa pia na tetesi nyingi na baadhi ya makocha wakubwa kutajwa kwamba kuhisiwa kwamba watasajiliwa katika klabu ya Yanga. Pengine katika wale makocha ambao wengi wamekuwa wakiwahisi, unahisi yupi anaweza kuziba pengo la Nabi na kuendeleza Yanga pale walipokuwa wameishia?
Makocha wapo wengi wazuri, lakini Yanga sasa anahitaji kocha ambaye ana profile kubwa, lakini ana uelewa mkubwa wa soka la Afrika. Kwa maana ya kwamba ni ngumu sasa hivi tuone labda kocha anatoka Ulaya moja kwa moja aje kuja kufundisha soka la Afrika akaja kufanikiwa ndani ya Yanga. Kuna utamaduni tofauti, mambo ya desturi kama ambavyo nafahamu yanakuwa ni tofauti. Wengi wao wanayashindwa na kujikuta kama wanataka kuongeza falsafa zao. Lakini namuona kama Florent Ibenge akiwa ni moja kama makocha ambao atawapeleka Yanga katika nchi ya ahadi. Kwa maana gani? Ukiangalia kwanza Yanga wana asilimia kubwa sana ya wachezaji kutoka DR Congo. Hawa kina Fiston Mayele, wakina Bangala, wakina Juma Shabani, Tuisila Kisinda, Morocco. Hawa wote ni wachezaji wa Ibenge ambao walikuwa nao AS Vita. Kwa hiyo naamini kama wakimpata atawasaidia zaidi, lakini mafanikio makubwa katika soka la Afrika, RS Berkane, Al Hilal, DR Congo National Team na kote ambapo amepita umeona amefanikiwa zaidi. Ameshachukua kombe la shirikisho hili la Afrika akiwa na RS Berkane. Huo ni uzoefu na mafanikio yake. Amefundisha timu ya taifa ya DR Congo, timu ambayo ina wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa. Lakini pia ukiangalia AS Vita amefika fainali 2018 akafungwa na Raja Casablanca. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye analifahamu vizuri soka la Afrika. Lakini pia ukitizama Ibenge sasa hivi na Al Hilal wana shida, kwa maana ya kwamba Al Hilal sasa hivi nchini kwa kule Sudani kuna changamoto ya nanili, changamoto ya kimichafuko ya kisiasa, masuala ya vita vita. Kwa hiyo wanaweza wakampata kama wakipambana, wanaweza wakampata. Kwa hiyo ni kocha ambaye naamini kama akija ndani ya Yanga atawanufaisha zaidi kulingana na kile chote ambacho nimekuelezea hapo. Na kingine zaidi, hata soka la Tanzania analifahamu kwa uwanda mkubwa sana. Ameshakuja hapa mara nyingi, kacheza na Simba, kacheza na Yanga, kacheza na Azam, kacheza na Singida na Mungo. Kwa hiyo ukiona ni kocha ambaye anawafahamu vizuri wachezaji wa Tanzania, wakina Faisal hawa anawajua, anawajua wachezaji wengi wanaocheza Yanga anawafahamu karibia wengi, wa Tanzania wengi anawajua. Ameshakuwa na timu ya taifa ya DR Congo, akaja kucheza na Tanzania hapa, wakatoka sare ya bao 1-1, bao nafunga Fiston Kalala Mayele na Ayubu Lianga sasa hivi ambaye yuko Azam. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri soka la Tanzania, anafahamiana vizuri na viongozi wa Tanzania wengi wao. Kwa hiyo hatapata shida sana kuja kuiongoza Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kama Yanga watampata Florent Ibenge, watakuwa wamepata faida kubwa sana.